Nafasi ya Simba ipo japokuwa sio nafasi rahisi, kwa sababu ukiangalia kundi lilivyo na waona timu ambayo inaweza, tunaweza kusema ina nguvu kuliko timu zote kwenye kundi ni Raja Casablanca, ambao obvious tunaweza kusema wao wataungana na timu nyingine moja katika tatu zilizobakia kwenda katika hatua ya robo fainali. Lakini kwa kuwatazama Horoya, nguvu yao kwa sasa sio ile tena, wana mdororo fulani wa kiuchumi umewapitia ambao kwa namna fulani umefanya mpaka wachezaji wakubwa wao wanaikimbia timu, kwa hiyo hawana nguvu kubwa kiasi hicho. Lakini ukiwatazama Vipers, kitu pekee ambacho kinaweza kikawa ni changamoto ni wao kutokea ukanda mmoja na Simba, kwa sababu timu zinakuwa zinajuana sana. Wakati mwingine kujuana huwa ni changamoto kwenye ushindani, kila mmoja anamfahamu vizuri mwenzake. Lakini vinginevyo Simba wana nafasi nzuri sana, rekodi zinawabeba kwa miaka hivi karibuni, hesabu wanazijua vizuri za mashindano haya. Kwa hiyo nawapa nafasi ya wao na Raja Casablanca kuweza kwenda katika hatua inayofuata. Lakini kwenye kundi la kombe la shirikisho kwa Yanga Afrika, wao pia kundi lao naweza kusema ni la wastani. Sitaki kusema ni kundi rahisi sana na siwezi kusema kwamba ni kundi gumu, ni kundi la wastani kwa sababu wao pia wana timu moja ambayo unaweza ukasema wanaifahamu vizuri, TP Mazembe, wanafahamu rekodi zake na vitu vingi. Lakini kuna Monastir pamoja na Real Bamako, ni timu ambazo hazifahamiki sana hapa kwetu, sio timu ambazo zina rekodi ya kuja kucheza mpira hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo kwa namna fulani kuna ugumu unapokabiliana na timu ambazo huzijui, unalazimika kucheza ama kuzijua katika wakati ule ambao unakutana nazo. Kwa hiyo wakati mwingine huwa ni changamoto. Ukiangalia kiteknolojia, teknolojia imekuwa, kwa mfano timu za Tanzania zinajulikana sana kwa wenzetu kwa sababu ya kuwa mechi zinaonyeshwa, lakini ni ngumu sana timu ya Tanzania kuijua Real de Bamako. Ni ngumu sana timu ya Tanzania kuijua Monastir kwa sababu ya mazingira ya kidogo kutokuwa na access ya kuziona ligi zao. Kwa hiyo nafasi ya Yanga naiona kwa sababu ya kundi yalilopo, timu ambayo ina rekodi za kutisha ni TP Mazembe peke yake, lakini waliobaki sio timu ambazo zina rekodi ambazo zinatishia sana. Kwa hiyo hesabu Yanga akizifanya vizuri ana nafasi ya kwenda robo finali. Kwanza ni kuangalia mapungufu kwenye wakati wa dirisha dogo, na sana sana nafikiri ni kusajili wachezaji ambao wanaweza kuongeza kitu hasa katika hizi game za kimataifa, kwa maana ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa ama wamewahi kushiriki kwa namna moja ama nyingine mashindano haya ya kimataifa. Sizungumzii wale local players, nazungumzia wachezaji wa kimataifa zaidi. Nadhani timu zote Simba, Yanga wanapaswa kuangalia ni namna gani wanafanya maboresho kwenye eneo la wachezaji wa kimataifa ambao wako nao, kwa maana ya kuongeza wachezaji wapya ambao wanaweza wakaenda kuongeza kitu. Lakini kitu kingine muhimu sana ambacho huwa kinapuuzwa, ni muhimu sana kukifanya, ni kujipa nafasi na muda wa kufanya research ya kuzifahamu vizuri timu ambazo mnakutana nazo. Kwa sasa hivi mpira ni mchezo wa wazi, unaweza kusema. Ni mchezo ambao kukua kwa teknolojia kunafanya baadhi ya mambo yawe kuna namna unaweza ukayafahamu. Kwa hiyo ni muhimu sana Simba, Yanga, watu wake waliopo kwenye management kusafiri kwenda kuwafuatilia hawa wapinzani wao ili waone ni namna gani wanakwenda kukabiliana nao, ni namna gani wanapata nafasi ya kuwafahamu vizuri kuliko kwenda kucheza pasipo kumjua mpinzani wako.
Nafasi ya moja kwa moja kwenda katika hatua ya robo finali, lakini bado kuna ugumu kwa sababu anakutana na timu za TP Englebert Mazembe ambao wao wana machungu ya kutolewa kwenye klabu bingwa na wameingia kwenye kombe la shirikisho kama bahati mbaya, na kwa hivyo wao wanachokipambania kwa hivi sasa ni kudhihirisha kwamba wao ni wakubwa na wapo katika kombe la shirikisho kwa bahati mbaya. Kwa hivyo nawaona wakienda kupambana zaidi. Lakini pia tumeona baada ya TP Mazembe kuondoshwa na Vipers, tumeona mmiliki wa timu Moise Katumbi pale pale alimfukuza mwalimu akatengeneza benchi jipya la ufundi, ikimaanisha kwamba amechukizwa na kile ambacho kimefanyika. So simuoni mwalimu ambaye yupo hivi sasa akienda kurudia makosa yale ambayo ameyafanya mtangulizi wake, na sioni Moise Katumbi akitamani kuona timu yake ikitolewa mapema kwenye hatua ya makundi na kushindwa kwenda katika hatua ya robo finali kutokana na uwekezaji ambao ameuweka. Na ndio maana ukiharibu kwenye timu yake kama mwalimu anakufurusha, anamleta mwalimu mwingine ambaye anaamini atampa matokeo. Lakini kwa upande wa Monastir kutoka pale nchini Tunisia, wengi wanaidharau kwa sababu ni timu mpya kwenye haya mashindano na ndio kwa mara ya kwanza wanaingia katika hatua ya makundi. Lakini kumbuka wao wameingia kwenye hatua ya makundi, wamemtoa nani? Wamemtoa bingwa mtetezi Berkane kutokea nchini Morocco. Kwa hiyo sio timu ya kubeza. Lakini pia hata ukiangalia ubora wa kikosi chao kwenye kundi lao, Kwa namna ambavyo mimi nimefanya utafiti wangu nimekuja kugundua ndio timu ambayo ina kikosi ambacho ghali zaidi kuliko hata hiyo TP Mazembe ambayo Moise Katumbi anaumiza kichwa kila siku kwenye kuwekeza kwenye kikosi cha TP Mazembe ili iweze kumpa sifa na iweze kufanya vizuri. Kwa hivyo kikubwa ambacho wanatakiwa kukifanya Yanga na Simba ni kupambana, kujiandaa, lakini pia kuacha kuwachukulia poa wapinzani wao. Naamini kwamba wanaweza wakafanya vizuri kwenye makundi yao na wakapata nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini bado kwenye makaratasi inaonekana ni nyepesi, lakini kiuhalisia ni ngumu.